Kishki TV, nuru ya dini yako.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
Baada ya swala hatutaki kutawilisha mambo, ndio maana tunataka tumalize sasa hivi na kitu tumalize sasa hivi, ili baadaye tunaweza tukafanya kitu au vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hivi sasa tunaomba wa kwanza kabisa wa kusema kwa dakika 5 Sheikh Uthman Khamis, Sheikh Uthman bin Khamisi, na kuomba uje useme hapa.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala, wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi maulana ila yaumi liqa'illah. Amma ba'd. Samaha Mufti, arbab almazaya walfadli, ayuha aljamu alkarim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almustafa sallallahu alayhi wa sallam fi alhadith alladhi yarwihi al-imam Muslim, la taqumu as-sa'atu illa ala ashrari al-khalq. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kiyama hakitosimama ila kwa watu waovu. Mantiki ya hadithi hii ni kwamba mpaka kiyama kikisimama hakutobaki mwanadamu mwema hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda akiwachukua na kuwaondoa viumbe wake wazuri mmoja mmoja mpaka wote wamalizike, ndiyo kiyama kije. Kwa hiyo kiyama kitakuta ulimwengu umefurika watu waovu. La taqumu saatu illa ala ashrari alkhalq. Msiba uliotukusanya hapa ni dalili ya uthibitisho wa maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu kwa hakika, sote tuliopo humu muda huu na wengine ambao hawapo hapa, ambaye hazijui sifa nzuri na mambo mema na makubwa ya Ustadh Alhadi Omar, Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu mabwana, kadiri ya ninavyoweza kumzungumza kwa ajili ya kuitekeleza hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuagiza akasema, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim. Mtume ametuagiza kutaja mazuri na mema ya watu wetu wakenda akhera. Kazi kubwa sana ni kutaja mema ya Ustadh Alhadi, ni kubwa sana, na kazi hii wataifanya wanaofaa kuifanya. Ninayoyakumbuka mimi, Ustadh Alhadi aliyatimiza matukufu karibu yote ambayo mwanadamu anahitaji kuwa nayo. Aliyatimiza matukufu haya. Awaluha, alikuwa mwanadamu. Allah anatuambia walaqad karramna bani Adam, alikuwa na utukufu wake kama mwanadamu. Thaniha, tuka, alikuwa mcha Mungu. Allah anatuambia inna akramakum inda Allah atqakum. Ustadhi alikuwa mcha Mungu. Kama hiyo haitoshi, alikuwa ni miongoni mwa watu maalumu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote hapa ni watu wake Allah, lakini Mungu ana watu wake maalumu. Amewataja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ahlul Qur'ani hum ahlullahi ta'ala wa khassatuhu, watu wa Qur'ani ndio watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ulimwengu mzima unashuhudia alikuwa ni katika watu hao, watu wa Qur'ani. Lakini aliipata shahada, shahadatul Mustafawi, aliipata shahada moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad. Ulimwengu huu umejaa shahada, shahada mbalimbali kwa mambo mbalimbali, lakini shahada bora ni kutunukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimtunuku ustadhi shahada. Shahada inasemaje? Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Hadhihi Hii ni shahada ya ubora ambayo ustadhi alikabidhiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu huyu kuondoka ndiyo sawa sawa na maneno ya al-Imamu Abu Shama aliposema mautul alimi mautul alami, kufariki mwanachuoni wa kiasi hiki ndiyo kufariki ulimwengu. Wanapokufa na wanachuoni wetu hawa, ndiyo dunia inakufa tena, mpaka ifike mahala hakuna tena mtu mwema na tumebakia waovu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee kwa kheri, alitie nuru kabri lake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile telezi ndogo ndogo zilizompita kama mwanadamu, Allah azibadilishe kuwa mema kuanzia wakati kama huu, na amuweke jirani kabisa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hamid Jongo wa Masudi, falyatafaddal.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, pole sana. Naibu waziri na waziri, sikosee, poleni sana. Abdallah Ulega, umefiwa na mpiga kura wako, lakini umefiwa na mzee wako wa ndani ya jimbo lako. Sisi tunajidai naye vyote hivi, lakini ni mtu aliyetoka kwako. Masharifu, poleni sana, mmefiwa na mwanafunzi wenu, ni mwanafunzi wa wazee wenu, poleni sana. Ahlul Qur'ani, poleni sana. Waislamu nyote kwa ujumla, poleni sana. Jana nilipopata taarifa ya kifo cha Sheikh Alhadi Omar, ambaye wiki mbili zilizopita alikuwa kwenye darasa langu, mufti huyu amenilazimisha kila siku ya Alhamisi nizungumze na watu walioshitakiana mke na mume pale kwenye mahakama ya kadhi ambayo mimi nimeiacha, lakini mufti akanambia, wewe uendelee kuwepo kuwapa elimu wale watu waliokuja kulalamikiana. Ustadh Alhadi alikuwepo kwa muda wa saa 1:30 niliyotoa darsa hiyo. Kinachonisikitisha, baada ya pale akanambia, wewe Jongo, kwa maneno hayo uliowaambia hawa sijapata kuyasikia yanasemwa haya, alafu uje nyumbani. Ndio sikwenda, kaondoka. Hilo linanisikitisha sana, kwa sababu najua alikuwa anataka kuniambia makubwa. Inaonyesha yeye darsa imemuingia. Sasa alikuwa anataka kuniongezea nini ndio sikujua, lakini kwa kuwa muda ni mfupi, niseme tu Mungu anatuambia sote, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mungu anamwambia Sayyidina Muhammad, waambie hakika ya umauti ambao mnaoukimbia utakupateni tu.
Kwa hiyo inategemea hali ulivyo, lakini umauti lazima ukupate, na ndiyo maana ustadhi umempata. Lakini kuna watu wakikutwa na umauti wanapelekwa wapi? Wanapelekwa kwenye maneno yanayosema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku. Kuna watu wanapelekwa huko, lakini Mungu Rabbul Izzati wal Jalal ametuambia, Mheshimiwa Mufti, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwa mujibu wa vile mja wangu anavyonidhania. Vile unavyomdhania Mungu ndivyo atavyoamua. Kwa hiyo kuwa na dhana njema na Mungu, usije ukawa na dhana mbaya kwa hali yako unayojiona. Hapana, kuwa na dhana njema siku zote, dumu na dhana njema. Na mimi katika wakati huu nina dhana kwamba Mungu amemchukua Ustadhi Alhadi kupitia umauti, lakini anapokwenda kule, ya ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wafiwa wenzangu, Mheshimiwa Mufti, mtu wangu wa karibu, mwenzangu, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, waheshimiwa maulama na wote tuliofiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, katika mazingira kama haya ule ujasiri wa kuongea huwa unapungua au unatoweka kabisa. Mimi jana majira ya asubuhi nilipopata taarifa ya kifo cha kaka yangu mwenzetu, mpambanaji mwenzetu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa rahimahullah, kwa kweli nilifadhaika. Na kinachofadhaisha sio swala la kuondoka mtu ulimwenguni, sote tutaondoka, lakini kikubwa tunaangalia umuhimu wa yule mtu katika jamii na nafasi yake. Huu ni mwili, tutausindikiza, tutauzika, lakini kikubwa ilmu inazikwa. Hicho ndio cha kutambua. Na mara nyingi inakuwa nafasi zao hazipati watu wa kuziba sawasawa. Unaweza kusema marhum ameacha mtoto wake ambaye ni mwanachuoni, lakini bado umri nao una nafasi yake. Busara za Sheikh Alhadi Omar kwa namna yoyote ile zitofautiana na busara za ndugu yangu Sheikh Alhadi. Tunamwomba Allah tu ampe busara na hikma na uvumilivu na ustahimilivu. Zaidi ya hayo, kikubwa ni kwamba almar'u hadithun ba'da, mtu anakuwa ni gumzo baada ya kuondoka ulimwenguni. Kitu kikubwa ni mtu kujiweka sawasawa ili azungumzwe vizuri. Sasa hivi hapa Sheikh Uthman amekumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutaje mema ya watu wetu na tujizuie kutaja mabaya yao. Lakini wako baadhi ya watu hatuyajui ila mabaya yao, kama ambavyo kuna watu hatuyajui ila mema yao. Hatusemi wao maasumin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Amewachunga, amewasitiri kiasi kwamba hatuwajui ila vyema. Mimi binafsi miongoni mwa watu hao ni marhumu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Ni mtu mwenye bashasha, wakati wote kukutana naye anajishusha, mnalingana katika hali zote. Kila mkikutana utajikuta wewe kama umekutana na mtu wa rika lako unayefanana naye katika hali zote. Kikubwa katika msiba kama huu, tujitahidi hata kama ni vigumu kuiga nyayo na tabia na sera za watu kama hawa, lakini pia tusichoke wakati wote, tuwakumbuke kwa mema yao na kuombea rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Alhadi jana nilipopata habari hii, naye kaka yangu Shaqiq aitwa Shaabani Suleiman, nilimpa taarifa, bwana, kuna habari ya msiba tena mzito, amekufa nani? Nikamwambia kaka yetu mwalimu wetu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa hakukumbuka kusema ile inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nikamwambia usiseme hiyo, akasema ukikumbwa na makubwa unasahau hiyo. Ni mwalimu wangu bwana. Ni kweli, wakati wote mimi nikitoka kijijini kwangu kabla sijaamua kuwa mkazi wa Dar es Salaam, nikifikia nyumba ya dada Sheikh wa baba mmoja mtaa wa Kiungani, nyumba nambari 12, lakini mara nyingi tukiswali Masjid Badawi tukipenda kuwakuta mapacha hawa marhumu Sheikh Ismail, yeye na Sheikh Adam, walikuwa wanaipamba Masjid Badawi kwa uwepo wao, kwa kusoma kwao. Kwa hivyo nachoweza kusema tutambue kwamba tumeondokewa. Kuna lugha ya kisiasa, akifa mtu yote kaacha pengo lisizibika, yako mapengo mengine yanazibika kabisa, lakini mapengo ya wanavyuoni kama hawa ni nadra sana kuyaziba. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri yake yote aliyoyatenda amkubalie na iwe ni sababu ya kuipata pepo, na pale popote alipoteleza kwa ubinadamu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoahidi, innal hasanat yudhhibna sayiat, hayo aliyoteleza yawe ni sababu ya kuondoka hayo mengine ili astahiki pepo. Sisi tuliopo tujue kwamba ndio walengwa wa kifo. Kila mmoja wetu ajipange vizuri, ajue hii safari ni ya wote, na ndugu yetu ameshatangulia. Tunamwomba Allah amghufirie, amkubalie, na sisi atupe mwisho mwema. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Sadaqallahu al-azim. Ndio hivi Mheshimiwa Mufti, nakala hatusomi kwa kaseti.
Sadaqallahu al-aliyyul azim ta'ala wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim.
الحمد لله الذي قهر العباد بالموت وجعل لهم أجلا لا ريب فيه، ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد القائل: الموت تحفة المؤمن. أما بعد، Mheshimiwa الدكتور سماحة مفتي Abu Bakr bin Zubair bin Ali hafidhahullah, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Kaka yetu Mheshimiwa Waziri January Makamba, ukimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, Mheshimiwa mbunge wetu Alhaji Abbas Tarimba, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga, Katibu wa Mufti Sheikh Ahmed Musa Ahmed bin Juma, Mheshimiwa Sheikh Mahmud bin Hussein Eshadili, Mheshimiwa Sheikh Ahmed Jalala, pamoja na mashekhe wote mliopo hapa kutoka madhhabu ya Shia, waheshimiwa mashaikh mbalimbali mliohudhuria katika msiba huu. Kazi yangu ni kumkaribisha Mheshimiwa Mufti, lakini kabla sijafanya hivyo niseme moja ambalo nimetumwa nilifanye nikiwa hapa. Mheshimiwa Mufti, kama tunavyofahamu kwamba msiba huu ni msiba mkubwa, lakini kuna salamu hapa toka Riadha and Islamic Center kule Lamu kutoka kwa Said Abubakar Mahmud El-Badawi kwa niaba ya Riadha. Naomba nitoe salamu hizi kutoka Lamu, Riadha Mosque and Islamic Center, kwa ndugu na watoto wa almarhum Alhadi Umar. Salamu za pole ya ta'zia. Sahibu al-maqam Asayid Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba na kamati kuu ya Riadha Mosque and Islamic Center Lamu yawapa mkono wa ta'zia kwa kifo cha Sheikh Alhadi bin Umar Kawambwa. Twashirikiana nanyi kwenye msiba kwa kumzingatia almarhum alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi aliyependwa na walimu wake almarhum Said Hussein Ahmad Badawi na Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba. Alikuwa mwanafunzi mtiifu na aliyewapa heshima aliyoidumisha kwa uhai wake wote. Sheikh Alhadi Umar alizingatia taasisi ya Riadha ni kama yake. Tunamwombea rehma na maghfira na makao mema peponi katibu na shekhe lake na wazee wake wema, na nyinyi watoto na jamaa zake, kwa kuwaambia a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana jazaakum wa ghafara limayitikum. Abu Bakar Muhammad Badawi, katibu, kwa niaba kwa amri ya sahibu al-maqam Said Ahmad Ahmad mwenye baba. Mheshimiwa Mufti, hizi ni salamu ambazo nimetakiwa nizisome. Masharifu waliopo hapa wamenituma nizifikishe kuonyesha kwamba namna gani mzee wetu Sheikh Alhadi bin Umar alivyokuwa akiishi, namna gani alivyotumika Riadha kama mwanafunzi na kazi kubwa ambayo aliyoifanya. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya mashehe wote wa mikoa Tanzania tunatoa pole kwanza kukupa wewe Mheshimiwa Mufti kwa kufiliwa na mwenzako Ustadh Alhadi bin Umar, lakini pia tunatoa pole kwa kaka yetu Walid bin Alhadi. Sisi kama mashehe wote wa mikoa kwa kazi nzuri ambayo Sheikh Alhadi alikuwa akiifanya katika mikoa yote ya Tanzania. Alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuelimisha, na sisi kama wa mashehe wa mikoa tulikuwa tukimpa ushirikiano mkubwa katika kila mahala anapokwenda katika nchi hii. Kwa hiyo hizi ni pole za mashehe wa mikoa. Lakini Mheshimiwa Mufti, lingine ambalo nimependa niwakumbushe na ndilo ambalo tumelizungumza hapa kwamba tunakwenda kumzika Sheikh Alhadi, na leo Sheikh Alhadi maziko haya yanatosha kushuhudia kwamba yeye ni mtu wa peponi. Hudhurukum, hudhurukum, kuhudhuria kwenu kunatosha. Fi shahri Ramadhan kulluna saimun, sote tumefunga, tumemswalia kama vile ameswaliwa haram leo, sallu ala nabi, kama vile iko mbele ya Kaaba. Hudhuri yenu iliyoko leo Na ikiwa mmefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatosha kushuhudia na sisi ikiwa ni mashahidi kwamba man arada an yanzura ila sahibi aljanna falyanzur ila hadha ar-rajul, anayetaka kumtazama mtu wa peponi basi amtazame huyu mzee Alhadi ibn Umar, amtazame maisha yake na namna alivyoishi, ataona mfano wa watu wa peponi, na hudhurukum inashuhudia hilo. Sasa kwa namna yote ile kule makaburini tunaomba sana kuwe na nidhamu kubwa. Waislamu tunafeli sana katika maziko yetu. Hajulikani shekhe, hajulikani darwishi, hajulikani imamu, hajulikani maamumu. Kulluna sawa, si sawa. Mashekhe lazima wapewe nafasi yao, viongozi lazima wapewe nafasi yao, na sisi lazima tuwe na nafasi yetu. Lakini tukifika makaburini kule, kila mtu ana sauti, kila mtu anasema. Hii si nidhamu. Tumeachaje nidhamu yetu ya Uislamu katika maziko? Tumewaachia watu wengine, na hali ya kuwa Uislamu ni dini ya nidhamu. Basi hebu tuonyeshe leo katika maziko haya, na tuna vyombo hapa mbalimbali vinachukua, tuonyeshe nidhamu kwamba huyu ni mufti sasa, huyu ni waziri, huyu ni shehe, huyu ni nani. Tuonyeshe nidhamu hiyo katika maziko. Si kila mtu anaweza kuwa na sauti. Kwa hiyo naomba sana hili katika maziko haya na mengine ambayo tunayo. Kuna wakati wanahudhuria wasiokuwa Waislamu, wasione kwamba huu ndio utaratibu wetu. Si utaratibu wa Kiislamu, bali utaratibu wetu binafsi. Basi tuuache leo, hebu tuchukue ile nidhamu ya Uislamu, taratibu za Kiislamu, hudu, tuwe na utulivu, tutulizane, msemaji awe mmoja au wawili, watuongoze. Hiyo ndio nidhamu ya Kiislamu, na naomba katika maziko haya ya Sheikh Alhadi tuonyeshe mfano huo, tukamzike Sheikh wetu Alhadi bin Umar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Baada ya hayo nimuombe sasa Samahatu Mufti Diari Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali al-Doktor atupe kilma ili tuhitimishe maziko ya mzee wetu katika ratiba hii ya sasa hivi. Mheshimiwa Mufti, na kuomba sasa uchukue nafasi hii ili uweze kuzungumza na hudhur iliyopo katika uwanja huu.
Acha nitashika. Nitashika shekhe.
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi khairi ibadillah. Amma ba'd. Mheshimiwa mtoto wetu msiwa namba 1 Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar, Mheshimiwa kijana wetu waziri na ambaye namwakilisha Mheshimiwa Rais January Makamba, Mheshimiwa mbunge wangu Tarimba, naweza kusahau bure, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed Al-Muhri, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Jongo, kaka yangu Sheikh Mahmud, Sheikh Mtoro Sultani, mjumbe wa Baraza la Ulama, ujumbe kutoka Tanga ukiongozwa na Said Muhammad Hashim Al-Musawa, mashekhe wote ambao tukiwataja na tukataja wote tuliohudhuria, muda utakuwa mfupi, lakini wazishi wote tuliokusanyika hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sahau kumtaja mwenzangu hapa Sheikh Yusuf Hussein Subki, mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami. Yeye ni mudiri, mimi rais. Kwa lazima tutajane. Dunia imejaa hasad. Waislamu kwa ujumla, sisi ndio ambao tumefelewa. Huu msiba ni mkubwa sana kiasi cha kwamba tunatamani tuzungumze siku tatu mfululizo, usiku na mchana, twasema tujue ya habari na manaqib ya Sheikh Alhadi Omar, jinsi kazi aliyoifanya ilivyokuwa kubwa na jinsi ambavyo akiwapenda watu na sisi tukimpenda. Amefanya kazi kubwa sana. Ninakumbuka tulimuomba tupatie mwalimu wa kufundisha mambo ya tajwidi kule Salafia. Wakati ule tunaitwa Salafia sisi kule Bunju, akatupa, akafanya kazi kubwa sana. Inatosha sasa kwa watu kujua kama akafanya kazi kubwa sana. Chuo kikubwa kama kile, yeye ana mchango mkubwa, ameuingiza. Sheikh Alhadi kwa kweli ana mambo mengi hatuwezi kuyasema tukafika mwisho. Mimi alikuwa kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu, tunaye saa zote, nyumbani kwangu ndio kwake, tuna mengi tunazungumza, namjua kwa mengi ya kheri. Wanachuoni kama yule kuondoka kwake ndio yale aliyozungumza Sheikh Athmani, yanaungana maneno na mwanachuoni mmoja anasema, min alamati saa inqiradhu ulamai wal akabir, katika jumla ya alama za kiyama ni kukatika kwa wanazuoni na watu wakubwa. Sasa Sheikh Alhadi Omar ameipozesha Tanzania. Tanzania imepooza. Wende katika hafla yote, ukienda Tamta utamkuta, na Qur'ani itakuwa pale itakuwa ina asli na yeye. Ukienda Shamsul Maarif, ukienda wapi, ukienda wapi, alikuwa na mchango mkubwa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuzungumza mchango wake. Lakini sisi annasu shuhadaullah, watu ndio mashahidi wa Mungu. Wakimshuhudia mtu kwa wema awa mwema, wakimshuhudia mtu kwa ubaya awa mbaya. Sisi tunamshuhudia Sheikh Alhadi Omar kwa wema. Halafu sisi ndio wenye kupewa pole na malaika, kwa sababu sisi ndio tuliofelewa. Malaika wanatupa pole sisi kutokana na kazi walioifanya. Na ninamuingiza katika maneno ya Junaid al-Baghdadi aliyosema, akifa mtu katika mwezi wa Ramadhani anafinikwa na yale mambo matatu yanayopatikana katika makumi matatu aliyosema Mtume, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kwamba kumi la kwanza ni rehma, Mwenyezi Mungu anawahurumia waja wake. Kumi la pili, Mungu anawasamehe waja wake. Kumi la tatu, wanaachwa na huru, wanaachwa huru na moto. Sasa Alhadi Omar kwa maneno ya mwanachuoni mkubwa huyu amefinikwa na vitu vyote vitatu, amepewa kama zawadi kwake yeye: rehma ya Mungu, maghfira ya Mungu na itqu minan nar. Naomba Mwenyezi Mungu na sisi atuingize humo humo. Nimesoma kwa wanazuoni na kushuhudia kwa wanazuoni, akifa mtu mkubwa hapesimwi sana, kunakuwa hakuna maneno mengi sana, watu wanazungumza kidogo kidogo, kisha tunawahi kumpeleka kule ambako anangojewa, anangojewa kwa ajili ya kukaribishwa. Malaika wanamngojea wema kwa ajili ya kumkaribisha. Kwa hiyo maneno yangu haya na wasia wangu, tushikamane na mazuri aliyokuwa akiyafanya Sheikh, na wale wanafunzi wake washikamane na kazi aliyokuwa akifanya na wao wafanye. Na Mwenyezi Mungu awape subira wanawe. Wa fi ra'sihi Sheikh Alhadi, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi, huyu na ndugu zake na jamaa zake na wanafunzi wake wote, na sisi kwa ujumla sote, atupe subira juu ya msiba mkubwa kama huu ambao tunashindwa kusema, tunagwavya gwavya, tunashindwa namna kutamka, tutatamka nini kutokana na ukubwa wa msiba kama huu. Na sisi watu wa Dar es Salaam na watu wa Tanzania wote tuna jambo kubwa ambalo limeingia katika mji. Nilimwambia mtu mmoja, nilipigia kutoka nje leo, Asubuhi nikamwambia, bwana, leo huwezi kunipata vizuri, kwa sababu leo kuna dhaja kubwa imeingia katika mji ya kifo na msiba mkubwa wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Omar. Tukumbuke jamani, hawa ni katika mashekhe wakubwa ndio wanaondoka, tunabakiwa na wakina nani? Ndio maana mwanangu hapa Shekhe Walid alikuwa ananiambia bwana, katika kupanga shekhe, angalia unavyoona. Nikaona hata Shekhe Bane pia aseme, Shekhe Suleiman Bane, nikasema huyu asikose naye aseme, maana ni katika upande wa zile taasisi za Ansari Sunna, aseme kwa sababu Shekhe Alhadi Omar alikuwa ni shekhe wa watu wote, alikuwa ni mpenzi wa watu wote, anapendwa na watu wote, Waislamu wote wakimpenda. Ametufanyia kazi kubwa katika nchi hii. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kazi ibaki na iendelee, na Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kumghufiria madhambi yake, na ajalie kaburi yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi, na sisi tuwe pamoja na yeye, atufufue Mungu katika kalima na bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumsikiliza kiongozi wetu Dr. Mufti wa Tanzania, sasa namuomba ututajie watu wataingia kaburini, kwa sababu tunakwenda kwa nidhamu kama alivyotaka naibu waziri pale, sio kama alivyotaka ndio dini inavyotaka, na kuwashukuru kabisa. Kisha tunaleta jeneza hapa, tunaswalia. Baada ya kuswalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo, namswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesimama kuwashukuru mashehe wote mliokuja kumsindikiza shehe mwenzenu, lakini nimesimama pia kuwashukuru wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama pia kuwashukuru wapenzi wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mliokuja kumsindikiza mpenzi mwenzenu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama kuwashukuru watu wa Qur'ani wote mliokuja kumsindikiza mwenzenu, mtu wa Qur'ani mwenzenu. Nimesimama kuwashukuru vijana hawa waliompenda na yeye kuwapenda sana, kama tulivyosikia hapa yakisemwa, hakuwa akibagua. Nimesimama kuwashukuru sote tuliokuja hapa kumsindikiza mtu aliyokuwa ana dalili zote za kheri, kwa sababu aliweza kuwazoea wote watu wa aina yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Muumini wa kweli anazoea watu na yeye anazoewa. Mzee wetu Ustadh Alhadi bin Omar Kawambwa Kongwa, tuliona maisha yake, aliweza kuwazoea watu na watu wakamzoea. Tumekuja kumsindikiza mtu wa kheri kwa sababu alijitoa kwa ajili ya kuwanufaisha watu, na ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unasema, Wa khairun nasi anfa'uhum linnas, bora ya watu ni yule aliowanufaisha watu zaidi. Babangu huyu, umri wangu wote tangu nimeanza kufungua jicho na kuwa karibu naye, sikuwahi kumuona akifanya zaidi ya kazi moja tu ya kutafuta riziki, kututafutia sisi kwa kuendesha gari la teksi, na ndugu yake Ustadh Adam Ahmad Abdallah. Walikuwa na gari yao moja waliokuwa wakiendesha kwa zamzamu, leo huyu kesho yule. Lakini yeye alikuja kushindwa, akamwachia Ustadh Adam. Hayo tuliyaona. Umri wake kuanzia hapo, kuanzia mwaka 1979 nilimsikia akimwambia mama yangu kwamba naachana na kazi yoyote, nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia mama, tutaishi vipi? Akamwambia, nimeambiwa nimfanyie Mungu kazi zake ili naye anifanyie zangu. Kutoka hapo ilikuwa asubuhi anatoka anakwenda Madrasatul Anwar Msasani. Alifanya hivyo, lakini ilikuwa kila Jumatano akienda Bagamoyo. Alifanya hivyo, lakini kila Alhamis wakati ule alianza akienda Morogoro, kisha ikawa kila Jumamosi, na moto humo alienda mwenyewe. Akaongeza wigo, akawa kabadilisha siku, sina haja ya kuzitaja, akawa anakwenda Sunguvuni. Siku moja nikamuuliza, namna ninavyojua mimi mmetusomesha kwamba alilmu yu'ta wala yati, elimu hufuatwa wala haifuati mtu, mbona wewe unawafuata watu baba? Akasema, watu wako wapi? Sisahau, watu wako wapi waifuate elimu? Mimi nawafuata kwa sababu watu wa kufuata elimu wako wapi? Akaniambia, sikiliza Walidi, nikwambie, mimi nina haja ya pepo mwanangu, sina haja ya chochote. Leo nashuhudia mtu aliyoitafuta pepo kwa juhudi kubwa sana na kufunguliwa milango, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Leo mmemkimbilia, nawashukuru sana. Nimalize shukrani hizi kwa kuwaambia neno moja, mashehe zangu, wazee wangu, walimu zangu, ndugu zangu, wapenzi wangu. Nimesoma neno moja la Ibn al-Asakir, anasema rubbama Allahu yaftahu laka baba al-ibada wala yaftahu laka baba al-qabuli. Inawezekana Mungu akakufungulia mlango wa kumwabudu, lakini akakunyima kukufungulia mlango wa kukubalia ibada yako. Bwana huyu ibada yake ilikuwa kufundisha Qur'ani na ina kabuli kubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe ujira wake kwa mkono wa kuume, na yale makosa kama ya kibinadamu Mwenyezi Mungu amuondoshee. Langu la mwisho, Ustadh Alhadi ameondoka, amekuachieni mimi na ndugu yangu huyo hapa, simama Muhammad. Sisi alituzaa wanaume watatu, mimi ndiyo mkubwa, Omari Alhadi marehemu akawa mdogo, na huyu ndio wa mwisho Muhammad Alhadi. Jamani, sisi Ustadh Alhadi amekuacheni mikononi, ametuacha mikononi mwenu. Yale mliokuwa mkimfanyia mzee huyu mtufanyie na sisi. Sisi hatuna kwa haraka haraka hivi sasa, kwa namna alivyotuzoesha mzee huyu wa kumkimbilia. Doktor Ahmad Khalid Tawfiq anasema maneno haya, namalizia. Yajibu an yakuna hunaka shakhsan ala al-aqalli tadhhabu ilayhi hinama la ta'lamu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu ambaye unamuendea siku ile unayoamka hujui unakwenda wapi. Sio kila siku utajua wapi unakwenda. Iko siku utaamka umedangana, hairan, wapi unaenda hujui. Si tulizoea kumkimbilia mzee Alhaji, na mambo yake yalikuwa basit, mepesi, hata kwa simu ukimpigia mnamalizana kwenye simu, na akikwambia kwamba wakati wenu Walidi sio wetu sisi, usijikalifishe. Mheshimiwa Mufti, na kule namuona babangu mzee Mtoro nakutaja, uliona maisha haya akitulea mzee wetu. Sisi sasa tukiwajia tukigonga milango yenu, msituchoke, mtupokee. Isiwe baada hapa tunaondoka mkatuacha. Nakumbuka kisa cha mmoja katika maswahaba, alikuja Madina muda mrefu sana baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwisha kufa. Yeye akaja moja kwa moja akagaragara na kulilalia na kulibusu jiwe la alama ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mashehe mnalijua hili. Kiongozi pale akaja akamwambia, unajua unachokifanya hapa upande wa makosa yake? Akamwambia, najua kila kitu ninachokifanya. Mimi nimemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam atil hajara, na wala sijalijia jiwe, na akili timamu. Nimetoka mbali, nilikuwa naishi na Mtume mji huu, akafa, tukashindwa kuishi hapa kwa sababu tulizoea tukiamka tunamuona, mji ukatushinda kwa sababu hayupo, tukahama. Leo nimeamua kurudi, nimekuja hapa katika jiwe, sijalijia jiwe, kuna mawe mengi kulipotoka. Nimemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwajia tunawajia nyinyi. Tunajua jauhari ya yale mliokuwa nayo katika vifua vyenu, lakini tunajua basata na uadilifu na weledi wa kuyaendesha mambo yenu. Mufti takuja, usinifungie mlango. Muhammad atakuja, usimfungie mlango. Mashehe, Daktari Alhadi, bwana mkubwa, tutakuja. Said Ahmad nitakuja. Mwalimu wangu Said Muhammad bin Hashim Al-Musawa nitakuja. Mzee Jongo mimi nitakuja. Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Al-Yushruti Ashadhili nitakuja. Vijana wa hapa mjini tunajijua namna tulivyo, adabu zetu chini, kama alivyosema ndugu yangu kule Sheikh Abasi, hatuna, au alivyosema Sheikh Alhadi hapa, tumekosa watu wa kisasa kujua madariki za watu na nafasi zao. Kwa hiyo nikija mnifundishe Walidi hili silo. Nakumbuka namaliza, wakati nimerudi hapa kutoka Tamta, nilikuwa nikitembea na mzee Alhadi, Mungu amrehemu, sema na amin. Nikakutana na mzee mwenziwe mmoja, makutano ya mtaa wa Sikukuu na Mafia, nikakutana naye. Yule mzee akamuuliza Ustadh Alhadi, huyu karudi? Akamwambia karudi. Akamwambia niachie, nataka kuongea naye. Akamwambia sikiliza Walidi, wewe si babako tunamjua sana, tumeishi naye kama alivyosema babangu Sheikh pale Sheikh Bani, tumeishi naye hatujaona kipande wala katiti cha kosa, usije ukatuuzi kwa kumharibia jina lake. Mimi mtoto mdogo bado macho yangu yanaona hapa, na dim light, sina full light. Mkiniona nakwenda kinyume na mzee Alhadi, Walidi kaa chini, mfanye mnavyoweza. Masala ya kwamba naitwa imamu ni watu tu wanasema al-awaru inda al-umyani sayyidu, chongo mbele za watu wasioona ndo bwana mkubwa. Tunaswalisha kwa sababu jamii yetu mnaijua ilivyo, lakini bado hatujakuwa maimamu. Isitokee mtu akasema huyu Walidi imamu sana shekhe, sina. Nyie bado mpo, mniongoze asubuhi, mchana, jioni, na ndugu yangu huyu Muhammad Alhad Umar Kawamba Kongwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani salama, lakini awapeni malipo mema kabisa katika kile mlichokidhamiria na kukusudia. Myakute yale mlioyaacha yako katika namna nzuri zaidi kuliko vile, kwa baraka ya Qur'ani tunayoizika leo, kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya huyu mtu. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.